Collabo ya Rayvanny na Zuchu Number One ilidhihirisha kwamba wawili hawa wakikutana, basi kinachotokea hapa ni hit peke yake, na vile vile namba zinakuwa kubwa, kwa sababu katika YouTube ngoma hii hadi sasa ina zaidi ya views milioni 27 ndani ya takriban miezi 4 na kitu iliyopita. Kwa hiyo ni force fulani hivi ikikutana, hiyo inakuwa noma zaidi. Na wasanii hao wa WCB jana wametoka katika sherehe kubwa kabisa ya kusign deal la aina yake, ambapo lebo ya WCB imesign distribution deal ama mkataba wa usambazaji na kampuni ya Ziiki Media, au kama ambavyo inafahamika pia kwa jina la Mziiki, yenye thamani ya dola milioni 5 kwa mujibu wa Diamond Platnumz, ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 11, ambapo haijajulikana ni deal ya muda gani, na vile vile inachofahamika tu ni kwamba Ziiki Media wao watahusika katika kudistribute ama kusambaza nyimbo zote za wasanii wa WCB, kwa maana katika digital platforms na sehemu zingine, na hapo ndipo biashara inapokuwa. Lakini vile vile jana ilikuwa ni mwaka mmoja tangu Zuchu atambulishwe rasmi kama msanii wa WCB, yani one year anniversary, na amefanya sherehe pale katika ofisi zao na kukata keki na kuwalisha kaka zake pale. Leo kupitia akaunti ya Instagram ya Rayvanny ameshare picha ambayo inamuonesha akiwa na Zuchu, lakini wamfahamu Zuchu hata kama akiwa amegeuka nyuma, zile rasta zake tuna umbo lake unajua ni yeye, na inaonesha kwamba wameingia tena studio kufanya maajabu kama waliofanya katika Number One. Katika caption Rayvanny ameandika, "Huu wimbo tuliofanya na huyu dada ni moto," akaweka emoji za moto. Unahisi ni nani katutembelea NLM, yani Next Level Music. Kwa hiyo ameuliza swali hapa kwa mashabiki wake wabashiri huyu ni nani, lakini nani anaweza akashindwa kumjua Zuchu hata kama kageuka nyuma? Kwanza ni kutokana na ile saini yake ya rasta zilizo na rangi rangi. Kwa hiyo ni Zuchu huyu. Kwa kweli kitakachopikwa hapa sijui ni nini. Na Zuchu anafanya maajabu haya, anafanya hiki katika studio za Rayvanny. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo lebo hii inavyoendelea kushirikiana na wasanii wa WCB, na of course ndio maana hata jana katika huo mkataba wa Ziiki Media vile vile Rayvanny amehusika, kwa sababu bado ni msanii wa WCB, pamoja na kwamba yeye ana lebo yake ya Next Level Music. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.